Wake wawili, mume hapa atarithi nini? Naam, Nusu ya mali katika 10,000 ile, umeona, ina maana atarithi shilingi 5,000, kisha theluthi ya kilichobaki ile 5,000 igawe mara tatu.
Nusu ya mali.
5,000 ukigawa mara tatu unapata kama 1,600 na kidogo, ndio anayopewa nani? Mama wa marehemu, masalatul gharrawaini. Kwa hivyo kinachobaki atapewa baba. Tumeelewana vizuri? Kwa hivyo kwa nukta hiyo basi tunapata kwamba mirathi ya mama ipo aina tatu. Atarithi theluthi moja endapo kama maiti hana mtoto wala hakuna ndugu, na atarithi sudusi moja ya sita endapo kama huyu maiti ana nini? Ana mtoto au ndugu wa marehemu, na atarithi theluthi ya kilichobaki baada ya kumwondoa mwanandoa, theluthi ya kilichobaki baada ya kumwondoa mwanandoa katika masalatul gharrawaini, sawa? Maanake unamuondosha yule mwanandoa anachokipata, kisha theluthi ya kile kinachobaki ndiyo anayochukua yeye. Hiyo ndio mirathi ya mama. Tuko pamoja eh? Haya, mtu wa pili ambaye anarithi hii theluthi, tumeona pale kwamba ni ndugu liummi faakthar, ndugu upande wa mama na zaidi, ndugu upande wa mama, yaani ndugu ambao wanakutana nao kwa mama, nao ni miongoni mwa wanaopata theluthi. Sawa.
Upande wa mama kama wajomba.
Ndugu upande wa mama ni kaka marehemu, sio mjomba. Kiambiwa ndugu upande wa mama, yaani wamezaliwa mama mmoja, baba tofauti, ndio anaitwa ndugu upande wa mama. Sasa hawa nao hawa ndugu upande wa mama akiwa wawili na zaidi, wawe wa kiume au wa kike, yastahiquna thuluth, hawa wanastahiki kupata theluthi, bishartin, kwa sharti alla yuhjabu, kwamba wasije wakazuiliwa. Yaani hawa ndugu hawa wasije wakawa wamezuiliwa. Kuzuiliwa ni vipi? Kwa mfano, wao ni ndugu wa mama, lakini wapo ndugu ambao ni mnakutana kwa baba, wana nguvu, au wapo ndugu wa baba mmoja mama mmoja. Sasa ikiwa ndugu wa baba mmoja mama mmoja hakuna na ndugu wa baba mmoja hakuna, wale wa kiume wale ambao wanawazuia wao, hapo ndipo watakaporithi nini? Theluthi. Wanaowazuia wao ni nini? Kwanza ni aslu, msingi ndio unaowazuia. Kwa mfano, miongoni mwa misingi hiyo, unaposema aslu, maana yake ni baba, babu wa ina ala na kwenda juu, au farun, au tanzo. Kukiwa na mtoto, unaposema faru maana yake ni mtoto, mjukuu wa mtoto wa kiume, wa insafal na kwenda chini. Kwa hiyo isiwepo asli na wala faru. Anasema aslu ambayo ni dhakar, huwal abu, maana yake ni baba, waljaddu na babu, wa in ala na kwenda juu. Walfaru lwarith huwa libnu wa bnu libni wa insafala, ni mtoto wa marehemu na mjukuu yule na kwenda chini, sawa. Wa bintun, na binti wa marehemu, wa bintul ibni, na binti wa mtoto wa kiume, wa insafal na kwenda chini, sawa, wa kurithi.